Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na huu ni mwendelezo wa sakata ambao limehappen siku ya jana. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba jana bwana tulikuletea update kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza, kitu ambacho kiliwagusa watu wengi sana. Yani katika vitu ambavyo vimewagusa watu wengi basi ni hiki hapa, ni kuhusiana na issue ya Roma Mkatoliki, msanii wa hip hop kutoka hapa Tanzania ambaye sasa hivi anaishi Marekani zaidi ya miaka 5 sasa hivi, na huko Marekani bwana, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba bwana, hii relationship ya Roma na mkewe hapa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Roma ana mke na mtoto mmoja wa kiume anaitwa Ivan. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba bwana, wanaishi vipi? Mambo ya long distance relationship bwana ni kitu ambacho watu wengi sana huaga hawawezi kukihendo. Sasa kwa hii issue ambayo imekuwa ikiendelea kwa Roma bwana, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba hey, bwana, mahusiano yapo kweli au kila mtu ameshaamua kumove on, sema hawajaamua kuweka public, yani hivi vitu vinaendelea low key. Sasa hii issue bwana tumekuja kuiona hivi karibuni tena kwa mara nyingine siku ya jana. Watu wengi sana wamebaki mdomo wazi baada ya kuona kwamba Roma ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ameposti video akiwa yuko amebeba mtoto, lakini pia kuna mwanadada wa kizungu mule jikoni anatembea tembea na nini. Watu wakawa wameshajua kwamba oh, okay, kumbe Roma bwana ana familia huko Marekani. Na watu wengi sana kiukweli wamesikitika, wameumizwa na hilo jambo. Watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu Roma, hakustahili kumfanyia vile mkewe, kwa sababu mkewe ametoka naye mbali, wamepitia changamoto nyingi wakiwa pamoja. Sasa hivi inakuwaje Roma tena anaamua kumpiga tukio kama hili mkewe kuanzisha familia huko Marekani? Yani watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba what is going on kuhusiana na hii relationship ya Roma na mkewe baada ya Roma kuposti kama vile akionekana yuko na familia huko Marekani. So hiyo ndo habari ambayo ilikuwa ina trend sana siku ya jana, lakini leo kumekuwepo na habari nyingine ambapo Roma bwana mwenyewe ameamua kufunguka, kuweka wazi, na mkewe naye pia amefunguka. Bwana, ni kwamba kuna messages zimevuja, na hizi message bwana aliyevujisha ni Roma yeye mwenyewe kwa ajili tu ya kuweka mambo clear, yani watu wasije wakaanza tena kuspeculate vile vitu na kumpa pole mkewe na nini, kwa sababu tunakumbuka kwamba siku ya jana tuliona kwamba watu walipita katika peji ya mke wa Roma, ilikuwa inaitwa Mrs Roma, lakini imebadilishwa jina, inaitwa jina halisi kabisa la mke wa Roma. Umeona bwana, kwa hiyo watu wakajua kabisa kwamba hapa relationship imeisha na mkewe amebadilisha jina baada ya kuona hizo video zimesambaa kwa mitandaoni. Kwa hiyo Roma leo amevujisha message ambazo alikuwa anazungumza na mkewe WhatsApp, na hizi message bwana zinajieleza. Umeona bwana, hizi message zinajieleza, zinaweka wazi kwamba Roma na mkewe inaonekana kwamba wako poa na kinachoendelea mkewe anakifahamu na wala hakuna ubaya wowote, na sio kwamba kweli Roma ameanzisha familia huko, wala haiko hivyo. Na hata ile video ambayo tumeiona siku ya jana ni kwamba Roma alishaipostigi kitambo sana. Umeona bwana, kwa hiyo sio jambo la kwamba kuna chochote ambacho kinaendelea, labda tu Roma mwenyewe alikuwa ameboreka akaamua aposti tena kwa mara nyingine na ikaja kuibua mjadala mzito kama hivi ambavyo umeona. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mitandaoni, na hapa nataka nikusomee hizi conversation za Roma na mkewe walichokuwa wanazungumza baada ya posti ile ya Roma kusambaa huko mitandaoni. So mke wa Roma hapa, Roma amemsave mke wake Mama Ivan, alafu akapokea kwanza kabisa picha ile pamoja na hii message hapa inasomeka kwamba huyu mke wa Roma amemtumia message Roma. Sasa amemwandikia kwamba Baba Ivan, napigiwa simu sana kuhusiana na posti yako. Roma akaja akajibu akasema kwamba alafu hiyo posti mbona nilishawahi kuipostigi muda tu, na ni kweli akaiposti hapa kwamba kweli kuna hii posti alipostigi Roma kitambo, akawa ameiandika kwamba namkurusha roho shoga yangu Mrs Roma 2020, 2030. Umeona eh? Kwa kwamba hii posti kumbe Roma alishaipostigi zamani sana, kama vile kumtania mkewe akiwa anaonekana yeye yupo na huyo dada ambaye ni wa kizungu na yeye Roma amebeba mtoto. Umeona bwana. Kwa hiyo hii posti kumbe alishapostigi zamani sana. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo akaendelea huyu mke wa Roma akaendelea kutuma message akaandika kwamba yule nani sijui wa Clouds kasema Ivani anazurula tu barabara 12 Tanga, kumbe huku ana kaka yake mzungu. Roma akajibu kwamba si yule anayeongea kama vile anataka kufa anatoa wosia, yule nitakuja kumpiga nimuue. Hapa akaendelea kusema kwamba wabongo wanapenda sana kudandia treni kwa fronti, yani ukibeba mtoto tu ukaandika asante Mungu kesha kuwa wako. Huku mkewe akajibu ndio, wape picha tu, caption tayari wanayo. Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, mimi mwenyewe nashangaa. Roma akajibu akasema kwamba mi Tanzania bwana hainaga kumbukumbu, vichwa vyao viko resi.
Vipi? Alafu mke wa Roma akajibu akasema kwamba hao waandishi sasa kila mmoja anaandika la kwake. Mimi nimebadilisha jina Insta miaka 2 iliyopita, wanasema eti nimebadilisha jana. Roma akatuma emoji ya kucheka, alafu akaendelea kusema kwamba watu wana hasira ya mahusiano nyie. Kuna demo amecomment eti kiko wapi? Nilijua tu hakunaga mahusiano ya mbali. Alafu huyu mke wa Roma akaja akasema kwamba bwana mama ananipigia sana, anasema kwamba anaulizwa sana na majirani. Roma akajibu kwamba kanipigia sijaokota, achana na yeye bwana, acha na yeye achanganyikiwe. Mke wa Roma akasema kwamba ni hivyo ni hivyo hivi, huyo mtoto sasa hivi si atakuwa mkubwa sana? Roma akasema kwamba anamfukuzia Ivani. Alafu akasema kwamba wengine wanadai kwamba ni wimbo mpya. Roma akasema kwamba nimeona. Kwa hiyo hizo ndo conversation kati ya Roma na mkewe, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, wakiwa wameandika kwamba habari kubwa kwenye anga ya burudani Tanzania kwa sasa ni kuhusiana na rapper Roma Mtanzania anayeishi Marekani baada ya kuposti picha akiwa amebeba mtoto wa kizungu, na vyombo vya habari vya udaku sasa hivi viliona fursa hiyo na kuanza kuripoti kwamba Roma amezaa mtoto huko na mwanamke mwingine wa kizungu, ingawa hakuna uthibitisho wowote uliotolewa. Ijumaa Oktoba 18, Roma alivunja ukimya na kuposti mazungumzo ya chati za WhatsApp kati yake yeye na mke wake Mama Ivan ambaye yupo Tanzania, wakijadili taarifa hizo. Katika mazungumzo hayo, mke wa Roma anaonekana kuwa na utulivu akimwambia Roma kuwa amepokea simu nyingi sana kutoka kwa watu katika wakati wakitaka kujua ukweli. Mazungumzo yao yalijionyesha kwamba kulikuwa na hali ya amani, utulivu na uthabiti wa ndoa yao. Roma aliambatanisha hizo chati pamoja na picha kadhaa kwenye slide ikianza ya picha yao ya zamani. Kwenye caption yake akaandika kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo, akithibitisha upendo na amani ndani ya ndoa yao licha ya maneno ya udaku. Hii imekuwa ni somo kwa wengi juu ya uvumi wa taarifa zilizokuwa hazina uthibitisho. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ndoa wanayo na wanatamba nayo, hakuna ubaya. Inawezekana huyu akawa labda ni jirani wa Roma huko Marekani, inawezekana akawa labda ni wale wadada wa kazi ambao unawalipa wanakuja kufanya kazi kwa muda alafu wanaondoka. Umeona, hivyo ni vitu ambavyo Marekani vipo, wanaitaga babysitter, yani mtu anakuja tu anafanya kazi ana bounce. Sasa labda huyu alikuja kufanya kazi labda ni wa bei rahisi, anakuja na mtoto anamshikia, anafanya kazi, akimaliza anaondoka. Kwa hiyo yote yanawezekana. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.